Kushukuru kwa kuwa wewe Bwana unanipenda sana kuliko ambavyo watu wananipenda. E Jehova, ninakushukuru kwa kuwa ndani yangu umeweka kitu cha thamani sana. E Bwana, hicho kitu cha thamani ulichokiweka ndani yangu umekusudia kikuzalie matunda. E Bwana, ikiwa nimepoteza nafasi mahali popote kwenye ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili, e Mungu, ikiwa nilipoteza kwa dhambi zangu, kwa maovu yangu, ninaamini umenisamehe na kunitakasa kama vile ambavyo ulimsamehe Petro na kumrejesha kwenye ile nafasi, ndivyo ninaomba na mimi unirejeshe kwenye ile nafasi kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. E Bwana, ikiwa kuna watu walionifanyia hila ili kunitoa kwenye hiyo nafasi, ninaomba mchana wa leo, mchana wa leo, mchana wa leo, nguvu zako, nguvu zako ziende mpaka pale walipofanyia vikao, makubaliano ya kunitoa kwenye hiyo nafasi. E Bwana, e Bwana, ikiwa walikaa kwenye makaburi ili kufanya matambiko ya kunitoa kwenye nafasi, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. E Bwana, ikiwa walienda baharini ili kufanya uchawi na uganga ili kunitoa kwenye hiyo nafasi, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, saa imefika ya mimi kurejea kwenye nafasi ya kwangu. E Bwana, ikiwa zilitumika njama zozote zile ili kunitoa kwenye nafasi, mchana wa leo, mchana wa leo narejea, narejea kwenye hiyo nafasi kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. E adui uliyekaa kwenye nafasi yangu, saa hii, saa hii hauna nafasi ya kukaa hapo mahali. Kwa jina la Yesu, achia nafasi yangu, achia nafasi yangu, achia nafasi yangu, achia nafasi yangu. Enyi watesi, enyi watesi mliokaa kwenye nafasi yangu ya kiuchumi, ya kielimu, ya uzao, ya kiroho, toka, achia, toka, achia, toka, achia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Achia nafasi yangu, achia nafasi yangu, achia nafasi yangu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Hebu nenda shughulika hapo mahali katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. E Bwana, tunashughulika na adui aliyekaa kwenye nafasi zetu. E Bwana, ikiwa kuna adui ambaye amepindua nafasi zetu, akakaa yeye na akaweka watu wake, kwa jina la Yesu, hiyo nafasi tunaachilia moto, tunaachilia moto kwenye hiyo nafasi, kwenye ulimwengu wa roho tunaachilia moto wa Bwana, tunaachilia moto wa Bwana, Tunaachilia moto wa Bwana, tunaachilia moto wa Bwana kwa huyo ambaye amepoteza nafasi kwenye familia yake, aliyepoteza nafasi kwenye utumishi wake. Oh, yule adui aliyekaa kwenye ile nafasi anaachia kwa jina la Yesu, anaachia katika jina la Yesu. Huyo adui aliyekaa kwenye hicho kiti ambacho ni nafasi ya mwana wako huyu, Bwana, ninawasha moto, ninawasha moto, ninawasha moto, moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu. Unateketeza kila mipango, unateketeza kila mipango, mipango ya adui, mipango ya adui, mipango ya adui, adui ile mipango aliyoipanga ya kumtoa mwana wako huyu kwenye hiyo nafasi. Oh Jehova, ikiwa ni nafasi
Damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, hizo nafasi, hizo nafasi, kila aina nafasi tuliyokuwa nayo, ile nafasi ya kwanza ambayo Mungu alitupatia kwenye ulimwengu wa roho, ile nafasi ya kwanza tuliyopewa kwenye maisha ya mwilini, ile nafasi ya kwanza kiuchumi, kila nafasi yetu iliyokuwa njema ambayo adui ametunyang'anya, mchana wa leo tunaidai hiyo nafasi, hiyo nafasi iachiliwe, hiyo nafasi iliyonyang'anywa, hiyo nafasi iliyokamatwa tunaiamuru kwa mamlaka jina Yesu. Hiyo nafasi yako iliyokamatwa, iliyonyang'anywa, iliyoibiwa, mchana wa leo hiyo nafasi iachiliwe kwa jina la Yesu, iachiliwe kwa damu ya Yesu, iachiliwe kwa jina la Yesu. Hiyo nafasi ambayo Mungu alikupatia, alikuweka nayo ulimwenguni, adui akakunyang'anya, ninatangaza mchana wa leo hiyo nafasi wanaiachia, wanaiachia, wanaiachia kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo. Kila nafasi yako iliyozuiliwa tunaiamuru kwa mamlaka damu ya Yesu, hiyo nafasi wanaiachilia leo, wanaiachilia leo. Ile nafasi ya kuwa na afya njema, ile nafasi ya kumiliki uchumi ulio mzuri, ile nafasi ya kukubalika, ile nafasi ya kutembea kwenye neema ya Mungu, tunatangaza mchana wa leo ile nafasi irejee tena, irejee tena, irejee tena, irejee tena, irejee tena kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Kila roho iliyoinuka inayopingana na wewe imekamata nafasi yako, imezuia nafasi yako, imeharibu nafasi yako, mchana wa leo hiyo roho ikasambaratishwe kwa moto wa Bwana. Hiyo nafasi iachiliwe leo, iachiliwe leo, iachiliwe leo, iachiliwe leo kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila nafasi tunaamuru hiyo nafasi inanyang'anywa sai, tunanyang'anya nafasi zetu ambazo walizimeza, walizifukia, walitunyang'anya, au wakati mwingine tulizipoteza sisi wenyewe. Mchana wa leo iko neema ya Bwana, hiyo nafasi yako urejeshewe tena, urejeshewe tena, urejeshewe tena, urejeshewe tena kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Tunatangaza kila nafasi njema ambao adui ameikamata, anaiachia, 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 anaiachia kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Ile nafasi ya kuishi leo kwenye maisha yasiyo na magonjwa, kwenye maisha yasiyo ya aibu, kwenye maisha yasiyo ya madeni, tunatangaza hiyo nafasi iachiliwe kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Tunapeleka huo moto wa Bwana juu ya kila roho iliyokamata nafasi yako, tunapeleka moto wa Bwana juu ya kila roho iliyomeza nafasi yako. Tunaamuru hiyo nafasi inaachiliwa, hiyo nafasi inaachiliwa, hiyo nafasi inaachiliwa, hiyo nafasi kwenye familia, kwenye ukoo wako, kwenye kanisa, kwenye kabila, kwenye taifa. Tunatangaza hiyo nafasi leo iachiliwe leo, iachiliwe leo, iachiliwe leo kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, tunapeleka moto, peleka moto, moto wa Bwana. Kama kuna mtu ambaye amenyang'anya hiyo nafasi yako Kwenye ulimwengu wa roho, kwenye familia yako, mahali popote pale, hebu peleka moto wa Bwana, peleka moto wa Bwana, aone kile kiti ni cha moto, aone pale mahali hapamfai tena. Kama mwanzo aliona pale mahali panamfaa, wewe peleka tu moto, achilia tu moto wa Bwana, achilia tu moto wa Bwana, achilia tu moto wa Bwana, achilia tu moto wa Bwana.
Yes. Yes. Moto wa Yesu.
Tunaachilia moto, tunaachilia moto, tunaachilia moto, huo moto wa Bwana, huo moto wa Bwana, huo moto wa Bwana unapita, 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 unapita.
Ndio. Upite sai.
Huo moto wa Bwana unapita kila mahali, unapita. Oh, pale ambapo yule adui amekaa kwenye nafasi yako, tunawasha moto, tunawasha moto, tunawasha moto, tunawasha moto, huo moto wa Bwana, huo moto wa Bwana, huo moto wa Bwana hatavumilia, hatavumilia, hatavumilia.
Moto wa Yesu. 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 Moto wa Yesu.
Huo moto wa Bwana unamteketeza, unamteketeza. Wakiwa ni wachawi wanateketea, wanateketea, wanateketea kwa moto wa Bwana, kwa moto wa Bwana.
Yes.
Wachawi wote, washirikina wote wanaachia hiyo nafasi, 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 wanaachia hiyo nafasi.
Ndio. Kwa moto wa Yesu. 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 Ndio.
Oh, hiyo nafasi haiwafai tena, haiwafai tena, haiwafai tena, haiwafai tena, haiwafai tena, haiwafai tena.
Ndio, ndio, ndio. Peleka huo moto. Peleka huo moto. Ongeza bidii mwana wa Mungu. Ongeza bidii mwana wa Mungu. Bado hatujaona watu ambao wanahitaji nafasi zao zirejee. Ongeza bidii mwana wa Mungu, hata ushangaa shangaa. Ongeza bidii, ongeza bidii. Nyang'anya nafasi yako. Nafasi yako inaamua namna uishi vipi. Nafasi yako inaamua namna wewe kuenenda. Hiyo nafasi dai, hiyo nafasi dai. Tunaupeleka huo moto, huo moto upite, huo moto, huo moto wa Bwana, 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 huo moto wa Bwana. Reka shaka, ribo shakata, ribo robo shaka, rema kadaba, ribo shaka. Huo moto, huo moto, huo moto, huo moto, huo moto, huo moto. Hiyo nafasi inaachiliwa leo, inaachiliwa leo, inaachiliwa leo, inaachiliwa leo kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu, peleka huo moto, peleka huo moto, kwa moto wa Bwana, kwa moto wa Bwana, kwenye hizo nafasi, wote waliokaa kwenye nafasi zako, achilia huo moto, achilia huo moto, huo moto, huo moto, peleka, peleka moto, peleka huo moto wa Bwana, huo moto wa Bwana, uwateketeze wote waliokamata nafasi yako, waliokamata nafasi yako kwenye elimu yako, kwenye uchumi wako, kwenye huduma yako, peleka, peleka moto. Sijaona watu ambao wanakasirika, wanapeleka moto wa Bwana. Peleka huo moto wa Bwana kwenye hizo nafasi. Washirikina wote walioshikilia hiyo nafasi, achilia moto, tunaachilia moto, tunaachilia moto, huo moto wa Bwana, huo moto wa Bwana, huo moto wa Yesu upite kama radi, upite kama radi. Huo moto wa Bwana, huo moto wa Bwana uwapige kama radi la Bwana, kama radi la Bwana. Oh, ninashusha hizo silaha za Bwana, hizo silaha za Bwana kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Achilia huo moto, achilia huo moto, huo moto, huo moto, huo moto wa Bwana. Peleka huo moto, peleka huo moto, peleka huo moto. Sijaona watu wanaopeleka moto, wanaachilia moto kwenye hizo nafasi, kwenye hizo nafasi. Oh, tunaachilia moto, tunaachilia moto. Wote mliokaa kwenye nafasi yangu, naachilia moto. Toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia. Wote mliokamata nafasi yangu, achia nafasi yangu, achia nafasi yangu. Peleka moto wa Bwana, peleka wa moto wa Bwana kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Tunaachilia huo moto, tunaachilia huo moto, huo moto wa Bwana, huo moto wa Bwana, huo moto wa Bwana, uwateketeze wote, wote waliokaa kwenye hizo nafasi, walioshikilia hizo nafasi zetu. Ni saa ya kurudi kwenye hizo nafasi, kwenye hizo nafasi, ni saa ya kurudi kwenye hizo nafasi. Achilia huo moto, achilia huo upanga wa Bwana, wakate wote, waondoe wote waliokaa kwenye malango yako, waondoe wote, waondoe wote, makuhani wote wa giza walioshikilia hiyo nafasi yako, walinzi wote wa kipepo walioshikilia hiyo nafasi yako, waondoe wote, waondoe wote, kata kata wote, kata kata wote, ondoa wote, angusha wote kwa jina la Yesu.
Yekatalaba roposaka yapasakata rapakoraba rikatalabasante
Robosaka rikatalabasanta rapakorabasanta rapakorobosakata yakatalabasanta rikatalabasande rapakoriabasaka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, wapigwe na kuondolewa waliokaa kwenye nafasi yako. Huo moto wa Bwana ushuke, huo moto wa Roho Mtakatifu, hiyo fire ishuke mahali hapo. Kila aliyekaa kwenye nafasi yako apigwe na kuondolewa. Kila aliyekaa kwenye nafasi yako apigwe na kuondolewa, apigwe na kuondolewa, apigwe na kuondolewa, apigwe na kuondolewa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, apigwe na kuondolewa, apigwe na kuondolewa, pakaachie, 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 pakaachie kwa mamlaka ya jina la Yesu. Upanga wa Bwana upite, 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 upanga wa Bwana upite, upanga wa Bwana rapasakata yakatalabasante rimakatulaba yebashakata rabamanteliaba kwa jina la Yesu wapigwe, wasambaratishwe, wafedheheshwe, wasambaratishe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Upanga wa Bwana upite, upite, upanga, upanga rapasakata baba yakatoliama asazai rimakatolaba andorapakoria kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai, wapigwe na kuondolewa, wasambaratishwe, waachiwe, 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 waachie, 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 waachie. Ninawapiga kwa radi ya moto, kwa radi ya Bwana, kwa radi ya Bwana. Wapigwe, wapigwe, watawanywe, watawanywe kwa radi ya Bwana. Asakatalabasante rikaramandoria aprasa zaili rikata aprasa zailikata. Jesus, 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 Jesus. Ramasanta labakoria, wapigwe na kusambaratishwa, waachie nafasi yako, waachie nafasi yako, waachie na kibali, waachilie kwa jina la Yesu aliye hai. Hao waliopandwa na kujipanda wapigwe kwa jina la Yesu aliye hai.
Simama kwa miguu yako, simama kwa miguu yako, simama kwa miguu yako. Sema, Bwana Yesu, Bwana Yesu, ninakushukuru kwa neema yako. Yesu, asante kwa sababu umerejesha nafasi yangu. Ee Yesu, ninaipokea nafasi yangu ndani ya mwezi wa 8. Ninaketi kwenye nafasi yangu, ninaimiliki, ninaitawala tangu leo. Kwenye mwanzo wa lango hili la mwezi wa 8, nafasi yangu haitaguswa, nafasi yangu haitachukuliwa, nafasi yangu haitaibiwa, nafasi yangu sitanyang'anywa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ee Bwana, ninaketi, ninaitawala, ninatamalaki kwenye nafasi yangu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninaomba Yesu, mwezi wa 8, mema yako, kibali chako kikainuke juu yangu, kikaonekane kwenye maisha yangu. Mwezi wa 8 nikapokee mwanzo mpya. Mwezi wa 8 nikaione ile mvua ya riziki zilizo njema kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Nimekataa roho za mikosi, roho za magonjwa, roho za hasara, roho za ajali ndani ya mwezi huu wa 8 kwa jina la Yesu,
Kwa damu ya Yesu ninatabiri mwezi wa 8 ninafanikiwa, ninainuka, ninastawi, ninaongezeka, ninaenea kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Amen, amen. Pigie Yesu makofi mengi na vigelegele. Karibu mchungaji, kamata sadaka yako.
Kwa jina la Yesu. Shika sadaka yako. Kama Mungu amekubariki kuwa na sadaka, mchungaji ataomba kwa ajili ya sadaka na kututakia baraka. Wahitaji tusiondoke, tubaki. Amen. Wagonjwa wote na wenye mahitaji mbalimbali tutabaki.
Tunakuheshimu Mungu uliye hai kwa upendo wako na kwa kutuhudumia siku hii ya leo. Sifa, heshima, utukufu tunarudisha kwako kwenye kiti chako cha enzi. Asante kwa ajili ya watoto wako ambao kwa unyenyekevu wamekuja katika ibada, na Mungu uliye hai wamekuja kukutolea na sadaka. Zipokee sadaka za watoto wako na ukawaketishe mahali pale ambapo wanatakiwa kuwa. Mwezi huu wa 8 umeuruhusu uwe sehemu ya maisha yao. Bwana mtakatifu, kila kile ambacho umewaandikia kukipata katika mwezi huu wa 8, wakakipate katika jina la Yesu, wakakipate katika jina la Yesu. Adui asipate nafasi ya kuwashinda, adui asiwadhuru, adui asifanikiwe kwenye mipango yao na kwenye ratiba zao. Ule mlango, e Bwana, wa kuwamwagia riziki za kila namna, neema za kila namna, mwezi huu wa 8, e Bwana, kama lango hilo, e Mfalme, ukawape watoto wako kama upendavyo, kama utakavyo, e Mfalme Mungu. Usipokee sadaka zao ikiwa ni mwanzo wa mwezi, usipokee sadaka zao, usikubali sadaka zao, na uwatendee mema, e Bwana. Uwabariki leo, uwabariki watokapo mahali hapa, nena nao katika kila hatua, wafanikishe katika kila tendo, wakauone uaminifu wako, wakaione neema yako Bwana, ukatukuzwe katikati ya maisha yao. Katika jina lako e Mungu uliye hai, wapokee wanao. Na Mungu aliye hai akubariki na kukulinda, akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili, akuinulie nuru za uso wake na kukupa amani. Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Na tuenende kwa amani ya Bwana. Tukumbushe.